Karibu, karibu.
Amina. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wacha mimi niende na njia ingine iliyo kando sana. Mimi leo sitaongea hayo, nitaongea mengine yaliyo kando zaidi ya hayo.
Ndio.
Nitaanzia tu na andiko la kawaida Marko 7:15. Ni kupanua kidogo tu alafu ninaketi. Marko 7:15.
Kitabu ni cha Marko mlango wa 7 mstari wa 5 15.
15.
Inasema hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
Nisomee Luka 4:18.
Kitabu ni Luka mlango wa 4 mstari wa 18. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa.
Amina.
Amina.
Roho wa Bwana yu juu yako, kwa maana amekutia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na kipofu apate kuona, na kuachwa huru aliyesetwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Si kila kilicho nje ama si kila kimwingiacho mtu
Kinamtia unajisi.
kinamtia unajisi. Tuliongea kuhusu chakula kimwingiacho mtu na kinamtia unajisi, lakini ili andiko linatumika katika njia nyingi sana. Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimwingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu. Mtu akiwa na masikio ya kusikia na asikie. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ni vitu vingi vinaweza kumwingia mtu. Chakula kinaweza kukuingia na kikatoka. Umasikini unaweza kukuingia na ukatoka. Hasira inaweza kukuingia na ikatoka.
Katoka.
Uchungu vile vile unaweza kukuingia na ukatoka. Tamaa inakuingia na inatoka. Upole unakuingia na unatoka.
Ndio.
Upendo unakuingia na unatoka.
Ndio.
Kitakachokutia unajisi ni kipi?
Kashindani.
Maana si kila kikuingiacho wewe kitakachokutia unajisi, lakini kitokacho ndani yako kitakutia unajisi. Sijui wewe unavyoishi, unaishi kwa njia gani na wale unaoishi nao. Hebu twende katika Matendo ya Mitume 10 mstari wa 9. Matendo ya Mitume 10 mstari wa 9.
Kitabu ni Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa 9.
Aha.
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu ya dari
Hata siku ya pili walipokuwa wakisafiri na kuukaribia mji, Petro alipanda juu ya darini kwenda kuomba.
kwenda kuomba. Yapata saa 6 ya
Yapata saa 6 ya mchana,
10, akaumwa na njaa sana, akataka kula, lakini walipokuwa wakiandaa,
akaumwa na njaa sana, akataka kula. Lakini walipokuwa wakiandaa, roho yake ikazimia.
roho yake 11.
11.
Akaona mbingu zimefunuka
Akaona mbingu zimefunuka,
na chombo kikiteleshwa
inatelemshwa
kwa pembe zake nne hata nje.
kwa pembe zake 4 hata nje. Tena 12, tuendelee.
12. Ambayo ndani yake walikuwamo aina zote
Ambayo ndani yake walikuwamo aina zote za wanyama wenye miguu minne, na hao watambaao, na ndege wa angani.
wenye miguu minne na hao watambaao na ndege wa angani. 13. Kisha sauti ikamjia
Kisha sauti ikamjia Petro kusema, ondoka wewe Petro,
kusema, ondoka uchinje ule.
uchinje ule.
14. Lakini
Ngoja kwanza. Ondoka wewe Petro, uchinje ule.
Wanyama wote wenye miguu minne. Haijasema jibu alitolewa, haijasema ng'ombe alitolewa, haijasema kondoo alitolewa, haijasema mbuzi ndiye aliyekuwa pale peke yake, lakini ni wanyama wote wenye miguu minne.
Mm.
Nguruwe alikuwa hapo. Sisi hatuli nguruwe, sisi hatuli kondoo, maana wanatumika katika ushirikina. Lakini tazama Yesu anavyomwambia Petro, ondoka wewe uchinje ule. Sasa wewe unayependa kufinya finya, kufunga funga, si unajua kuna kufunga funga. Ukisimama na huu msimamo umefunga kabisa. Sasa Petro alifikia hapo kama wewe. Petro akafunga kabisa, maana Torati ilimwambia funga kabisa, kitambaacho usile, usile hao wenye miguu minne, wenye kucha, wenye kufanya nini, wote unawajua walioandikwa katika Kumbukumbu la Torati, tunawajua vyema.
Ndio. Ndio.
Lakini Petro aliyashikilia. Hata Yesu mwenyewe anapomshukia Petro bado hajatambua kwamba tuko katika enzi ingine sasa. Ni wakati tuondoke katika mwili na tuingie rohoni sasa. Si wakati wa kubakia pale katika ule mwili, wa kushikilia mambo yaliyopitwa na wakati. Ndiyo yalikuwa katika mahubiri yetu, ndiyo ilikuwa ni Torati ya Musa, ndiyo ilitumanwa na Mungu mwenyewe. Lakini sasa mbona anasema ondoka uchinje ule?
Ndio.
Yule yule Mungu aliyesema jicho kwa jicho, yeye akakwambia sasa samehe kabisa. Ile unalielewa? Yule Mungu sasa aliyekwambia ni jino kwa jino, anakwambia huyo amekupiga, mpe hilo lingine shavu.
Apige tena.
Amekunyang'anya hilo kanzu, mpe na joho zote aende nazo.
Kama bado ni mpya.
Kama bado ni mpya atamwongezea. Amekupeleka maili ngapi? Moja, muongeze nyingine. Yaani huyu mtu amekuvunja kiasi gani? Amekufikisha wapi?
Ndio.
Sasa mshike mkono, twende.
Ndio. Yes.
Ulikuwa unaenda hapa basi pale mbele hata mimi napajua ni pazuri zaidi ya hapa. Twende hapo.
Amina.
Unaweza kulifanya hilo? Unaweza kulifanya hilo siku ya leo?
Yes.
Unaweza kusema mimi sasa nimenyang'anywa, nimekaushwa mshahara.
Eh.
Sasa huyu aliyenikausha, wacha nimuongeze siku zingine 60, usinilipe. Ni Mungu huyo. Tuendelee.
Amina.
14.
14. Lakini Petro akasema, hasha Bwana, kwa maana sijakula kamwe
Aha. Hasha Bwana, sijakula kamwe kitu kilicho kichafu au najisi.
kitu kilicho kichafu au najisi. 15. Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu
Sauti ikamjia mara ya pili ikimwambia, vilivyotakaswa na Mungu usiviite wewe najisi.
usiviite 16.
16.
Jambo hili likatendeka mara tatu.
Jambo hili likatendeka mara tatu. Hebu sikia, jambo hili likatendeka mara tatu. Mwanadamu, wacha ugumu wa moyo. Mara ngapi?
Tatu.
Yule yule Petro aliyeambiwa wewe utanikana. Petro utanikana mara tatu wewe kabla huyu jogoo kuwika. Tena mara tatu Petro anarudiwa hapa. Chinja ule. Nimesema chinja ule. Nimesema huyo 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 sasa utampenda. Nimesema huyo utamsamehe. Nimesema huyo wewe utamhubiria. Nimesema huyo utakula naye meza moja. Huyo unayemuona huyo jirani yako kwamba ni Muislamu, kwamba ni Muhindi, kwamba ni Budha, kwamba ni Mchina, sijui anaabudu wapi, nakwambia utampenda vile vile.
Amina.
Haijalishi yeye anakula Krismasi, wewe ukuli Krismasi, utampenda.
Ndio. Amina.
Haijalishi wewe unaomba Yesu, yeye anaomba Jehova na wewe hutaki Jehova, utampenda.
Ndio.
Haijalishi wewe unapenda Yesu peke yake, haupendi kusikia kitu kingine, lakini huyo huyo sasa, huyo ninakwambia ni kushi na seba wako huyo, Utatembea naye, utamshika mkono, utamuokoa, naye atakusaidia.
Amina.
Wacha nikuulize hivi leo, hakuna kitu kimoja umewahi kusikia kwa msikiti kikakusaidia?
Iko.
Hujasikia wakiongea pale ukasaidika?
Iko.
Kwa Ezekiel hujasikia kitu kikakusaidia?
Iko.
Nani anasema Ezekiel ni wa shetani? Ashindwe huyo.
Mtoto akipotea msikiti ndio unasaidia. Mtoto akipotea, hiyo ndio najua mimi. Mtoto akipotea tu basi, hiyo najua hiyo.
Wewe hujasikia wakisema tukule na wao, hawajakuitia pilau.
Ndio.
Hawa ni wachoyo wengine.
Mimi wameniitia mara nyingi.
Majirani zangu ni wachoyo sana.
Tumsifu Yesu. Hebu tuendelee hapo tupate hii maana ya hii.
Kisha kile chombo kikapokewa tena.
Kisha kile chombo kikarudi tena mbinguni.
17.
17.
Hata Petro alipokuwa akiona shaka ndani
Hata Petro akiona shaka ndani akisema, mimi Yesu, mimi huyu leo. Sasa 15,000 zimeenda, kisha unaniambia huyu mtu nimchekee. 15,000, sitaki kuwa ziwe 40, 15 tu umenyang'anywa, zimeenda. Yesu unasema sasa huyu mtu mimi nimsamehe, kesho nicheke na yeye. Halo, njoo kazini, nina kazi mahali hapa, njoo unifanyie. Kisha mimi nitoke bila wasiwasi, bila huzuni, uso wangu umejaa furaha. Bosi, nimefika leo, unataka nikufanyie nini?
Yeah. Kwa neema, kwa neema.
Nikusaidiaje bosi wangu?
Yes.
Yaani ukumbuki yale wewe, sijui umetendewa mangapi na sijui ni mangapi ambayo umeshikilia. Leo chinja ule, leo tena ushibe.
Chinja ule.
Akifikiri umekasirika, chinja ule. Chinja ule ni kufanya nini? Ni kupenda. Chinja ule ni kufanya nini? Kuachilia. Chinja ule ni kufanya nini?
Ndio.
Kusamehe. Chinja ule ni kufanya nini? Kuvumilia. Chinja ule ni kufanya nini? Ni kufurahia. Furahia katika kila jambo. Chinja ule.
Ehe.
Usikiite najisi hiki. Wewe haujui ni kwa nini Yesu alikupa hilo jaribu.
Ndio.
Haujui ni kwa nini Yesu alikufikisha hapo hiyo siku na si yule. Na unamjua vyema yule hata anatenda vibaya kukushinda, lakini hakufikishwa hapo. Wewe ndiwe uliyefikishwa pale. Chinja ule. Tuendelee.
maana yake ni nini maono haya
Maana yake ni nini maono haya tunayoyaona, aliyoyaona Petro?
tuliyoyaona? Wale watu waliotumwa na Kornelio wakiishi
Wale watu waliotumwa na Kornelio wakiisha
kuiulizia nyumba ya Simoni,
kuiulizia nyumba ya Simoni,
wakasimama mbele ya mlango.
wakasimama mbele ya mlango.
18.
18.
Wakaita wakauliza kwamba Simoni aitwaye Petro anakaa humo.
Wakaita wakauliza.
19. Na Petro alikuwa akiyafikiri yale,
Petro alikuwa akiyafikiri yale maono.
Roho akamwambia, wako watu watatu wanakutafuta.
Roho akamwambia, wapo watu watatu wanakutafuta wewe.
20. Basi ondoka ushuke ufuatane nao, usione,
Ondoka ushuke ufuatane nao, usione tashwishi, kwa maana ni mimi niliyewatuma.
kwa maana ni mimi niliyewatuma. 21. Petro akashukia wale watu
Petro akashukia wale watu akanena,
akanena, mimi ndiye mnayenitafuta,
mimi ndiye mnayenitafuta.
mmekuja kwa sababu gani?
Umekuja kwa sababu gani? Hapo tu imekuwa ni chakula tukianza, imekuwa ni kiumbe kilicho na miguu minne. Sasa angalia ilivyokuja katika mwili. Unaambiwa torati ni asili. Asili yake kwanza ni rohoni.
Ndio.
Kwanza ililetwa mwilini ili ikija rohoni isikutatize wewe.
Amina.
Sasa angalia, tumeanza ikiwa chakula, wanyama wenye miguu minne, unachinja ule ni chakula. Sasa ilipoletwa rohoni, kutoka rohoni sasa imekuja katika mwili ili uifanyie kazi.
Neno.
Kumbe ni kushirikiana na hao watu.
Yes.
Kwa nini inakuwa Petro anakataa kuchinja kule? Hebu tuendelee. Hawa watu walikuwa wana shida gani hawa watu tuwajue?
22.
22.
Wakasema, Kornelio akida.
Hebu tuende 26 ili nimalize haraka.
26. Lakini Petro akamwinua akasema, simama, mimi nami ni mwanadamu. 27. Na katika kusema naye akaingia ndani, akaona watu wengi wamekusanyika. 28. Akawaambia, ninyi mnajua ya kuwa si halali
Ninyi mnajua ya kuwa si halali mtu aliye Myahudi ashikamane na mtu aliye wa taifa lingine wala kumwendea.
mtu aliye Myahudi ashikamane na watu na mtu aliye wa taifa wala kumwendea. Lakini Mungu amenionya nisimwite
Lakini Mungu amenionya nisimwite mtu awaye yote mchafu wala najisi.
mchafu wala.
Mtu awaye yoyote
Mtu awaye yoyote. Umewaita nani najisi? Umemwangalia nani akihubiri ukasema nyoka? Umemwangalia nani akitembea ukasema mchafu? Umeangalia nani akienda ukasema huyu mbingu hawezi? Wewe ni wangapi ambao umetembea ukiwaangalia ukawatoa max? Leo hii chakula chinja ule imekuwa ni usimwite yeyote najisi.
najisi
Usimwite yeyote najisi. Wewe unayejiona kuwa umesimama, neno linasema nini katika Wakorintho? Jiangalie sana, maana wale watakaotangulia ni akina nani?
usije.
Ni neno lilisema. Kumbe sisi tutaachwa hapa tukiwaita. Yesu aliketi na akina nani? Akaitwa nani?
Walevi na watoza ushuru wakasema ni mlafi.
Si ni watu hao waliomuita, wakasema ni mlafi huyu, anafanya nini na hao watu hao? Wewe leo hii umeketi na akina nani? Ama ni kuwatenga tu, umewatenga siku zote. Unaweza kuketi na adui yako leo, leo jioni tu. Unaweza leo jioni, umesikia neno sahihi, unaweza leo.
Inawezekana, inawezekana.
Wewe, mimi sijui ukisema inawezekana, mtumishi anajua. Wewe unajua unamaanisha nini? Inawezekana kuketi na adui. Umetendwa, umekosewa, unajua uchungu wa kukosewa. Umefikishwa wapi? Kwa ukuta. Mtu akakusukuma akakufikisha hapa, ukasikia hii ni uteule, lakini leo nitakujibu. Umefikishwa hapo, hicho kiasi umefikishwa. Ndiyo maana neno limeshuka kwako siku ya leo.
Amina.
Usimwite huyo najisi. Sasa leo kaushinde ule ubaya kwa wema. Leo kaushinde ule. Mmesema mambo mengine ni kulazimisha.
Ndio.
Hutataka moyoni, hutataka, lakini utalazimisha, itatoka usipotaka. Lakini roho yenyewe ishataka tu, ni mwili.
Yes.
Roho yenyewe inataka. Wacha nikwambie kitu kimoja, roho ya mwanadamu inapenda sana mbinguni, lakini huu mwili ndio unakushawishi siku zote, unaona kana kwamba sijataka.
Amina.
Sasa wewe ushinde huu mwili, ilazimishe ile, ilazimishe. Sema leo huyu nimekuwa nikimwangalia nikimwona kwamba siye, sasa ninamuita ndiye. Furahia hata kama hutaki kufurahia, toa ile tabasamu, toa tu ndani yako, itakuzoea.
Ndio.
Time with time you reach your target. Utapata ule mtu. Si lazima iwe ndani yako umeweka utayari. Ukishamuomba Yesu, mwambie nipe nafasi sasa, mimi ninaenda, nitakachoongea sijui, nitakachosema sijui.
Amina.
Zuia hasira na uchungu ndani yangu, zuia chuki, zuia ule wivu, zuia ile hila, toa ile fitina, toa wale masengenyo, toa ule unafiki.
Amina.
Sasa nifanye kiumbe kipya, niendapo kwake nikiongea naye niwe si mimi, ni wewe.
Amina.
Amina. Si Yesu awabariki kwa hayo machache jameni.
Amina.
Amina.
Na furaha.